Hey, mambo vipi? Natumaini uko poa kabisa. Leo story kubwa kabisa ambayo watu wengi bado wanaiongelea ni kuhusiana na issue ya Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross kuonekana katika mapozi ya kimahaba na posti pamoja na page mbalimbali kubwa hadi za kutoka Marekani wameanza kumposti Hamisa na kusema kwamba huyu ndiye anasemekana kuwa mpenzi mpya wa Rick Ross. Rick Ross ni kati ya wasanii ambao mara nyingi sana wanabadilisha wanawake zao, lakini alipofika kwa mwanadada mmoja ambaye ni ex maarufu kabisa wa Rick Ross anayefahamika kwa jina la Lila. Lila alikuwa ni ex wa Rick Ross, lakini pia ni mtu ambaye anasemekana kwamba ni kati ya wanawake micharuko kweli kweli. Sasa leo hii Hamisa ameingia katika orodha ya wanawake wa Rick Ross na watu wengi wanasema kwamba Hamisa ajiandae vizuri kwa sababu kwanza kabisa Rick Ross ni mtu ambaye hadumu na wanawake. Hiyo ni sifa kubwa kabisa ya Rick Ross. Rick Ross ni mtu ambaye anakaa muda mfupi sana na wanawake, lakini kati ya wanawake ambao Rick Ross alidumu nao kwa muda mrefu at least ni huyu mwanadada anayefahamika kwa jina la Lila Galore. Sasa Lila inasemekana kwamba leo hii akisikia kwamba Hamisa Mobetto ndio amekuwa mpenzi au ndio amekuwa mrithi kutoka kwake kwa Rick Ross, inasemekana kwamba Lila ni mtu mchaluko sana. Lila ni mtu ambaye anapenda sana ugomvi. Sasa tutarajie mengi sana kutoka kwa Lila na tutarajie mengi sana ambayo Hamisa ataanza kuyafesi kuanzia sasa kutoka kwa Wamarekani pamoja na watu ambao wanamfuatilia sana Rick Ross. Sasa leo kuna jambo ambalo limeanza kumtokea siku ya kwanza tu ambayo Hamisa ameonekana na Rick Ross hadharani kabisa, na watu wakaanza kusema kweli huyu mwanamke anatoka na Rick Ross. Mwanzoni tulihisi ni utani, lakini sasa hivi tunaona kabisa kuna vithibitisho na vinaonyesha kweli kabisa Hamisa pamoja na Rick Ross wako pamoja katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa kuna jambo ambalo limemtokea. Mashabiki mbalimbali wa Rick Ross wameanza kumshambulia kwa maneno makali sana Hamisa Mobetto. Hamisa leo hii amepostiwa na moja kati ya page kubwa kabisa ya Wambea. Hii ni page kubwa kabisa ya Marekani inayofahamika kwa jina la The Shade Room. The Shade Room mida ya saa 8 usiku wamemposti Hamisa Mobetto na pale chini wakasema Rick Ross akiwa na mwanamke ambaye anadhaniwa kwamba ni mpenzi wake mpya. Huyu ni modo kutoka Tanzania anayefahamika kwa jina la Hamisa Mobetto. Sasa pale chini kuna comments mbalimbali na hizo comments zinaonekana kama zinamshambulia hivi Hamisa Mobetto. Ni wa Marekani na wameanza kumshambulia Hamisa Mobetto. Kwanza kabisa wanasema jinsi ambavyo Hamisa ameonekana kwenye hizi picha pamoja na hizi video, inaonekana ni mwanamke ambaye hajatulia, ni mwanamke ambaye anampenda Rick Ross kwa sababu ya uwezo, lakini pia anampenda Rick Ross kwa sababu ya pesa zake. Hizo ni comments mbalimbali ambazo zimeonekana pale chini ya hii posti ya Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Hamisa Mobetto anaonekana hayupo comfortable kabisa na Rick Ross. Na pia kuna baadhi ya watu wengine wanasema kwamba Hamisa Mobetto anaonekana hampendi kabisa Rick Ross kwa namna ambavyo ameonekana kupitia hizi video. Anaonekana na ujanja mwingi sana, hata kuna sehemu ambayo anaonekana kama anamkisi Rick Ross lakini hakumkisi, aliweka hivi mkono wake na ikawa kama anaziba ile kisi. Hii inaonyesha kabisa kwamba Hamisa hayupo comfortable na Rick Ross, hajiachii kabisa akiwa na Rick Ross. Hili ni jambo ambalo bado linashangaza watu wengi sana, kwa sababu Hamisa mpaka sasa hivi tabia yake basi hatujaijua vizuri. Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba Hamisa huenda na tabia ya kudanga, kwa sababu alipofika Dubai Hamisa alirekodi video na akasema kwamba I'm looking for a sugar daddy, namtafuta sugar daddy ambaye ana yacht, namtafuta sugar daddy ambaye ana boti yake mwenyewe ili tuweze kuenjoy maisha. Na leo ameposti video ya Rick Ross akamwandika daddy, kwamba huenda Hamisa Mobetto alimaanisha sugar daddy, alimaanisha Rick Ross ndio sugar daddy. Hili ni jambo ambalo kuna baadhi ya watu bado wako njia panda na kusema kwamba Hamisa ana tabia gani, kwa sababu mpaka sasa hivi tunashinda kuelewa tuweze kumwamini kwamba ni kweli amempenda Rick Ross au inakuwaje. Na unahisi penzi la Hamisa pamoja na Rick Ross Linaweza kudumu kama Rotimi pamoja na Vanessa Mdee? Unahisi inaweza kawa hivyo? Hapo chini naomba uweze kuniambia. Vanessa pamoja na Hamisa ni wanawake ambao wanatuwakilisha vizuri kabisa huko Marekani, kwa sababu ni Watanzania ambao wanadeti na Wamarekani, hivyo wamekuwa wakiongelewa sana mtandaoni Instagram, na vichambo pamoja na vipondo vya Marekani ni vikali sana, hivyo tusubiri kuona mengi sana kupitia Hamisa Mobetto, kwa sababu mara ya kwanza Vanessa Mdee aliweza kufesi comments mbalimbali kuhusiana na namna ambavyo anaweka nywele zake. Wamarekani wengi walikuwa hawapendezwi na hilo. Sasa tusikilizie tuone Watanzania pamoja na Wamarekani wataongea lipi kuhusiana na new couple in town ya Hamisa pamoja na Rick Ross. Asante sana. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na stories mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.